Endelea kubaki humu ndani. Mimi naenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, potelea mbali, pote nende zangu hovyo. Ubaki na hii nyumba hapa. Sio unapotaka wewe mwenyewe.
Hapana mama.
Niache niondoke.
Mama.
Hapana, kwa sababu gani?
Mama usiondoke.
Niache niondoke. Nakwambia niache.
Mama mimi
Wewe usione mimi nafaidi humu. Baki mwenyewe sitaki. Niache.
Mama.
Hebu acha viatu, rudi pale. Kwa nini umeamua kumvua nguo mwanangu? Tena hadharani? Eh?
Mama, kitu gani sasa?
Hujui eh? Unajifanya huelewi, si ndio? Kuna nini kinachoendelea kati na baba? Una mpango gani wewe na baba yako nakuuliza? Eh? Sasa mimi nakwambia hivi. Wewe si una nini na faidi? Endelea kubaki humu ndani. Mimi naenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, potelea mbali, pote nende zangu hovyo. Ubaki na hii nyumba hapa. Sio unapotaka wewe mwenyewe.
Hapana mama.
Niache niondoke.
Mama.
Hapana, kwa sababu gani?
Mama usiondoke.
Niache niondoke. Nakwambia niache.
Mama mimi
Wewe si unaona mimi nafaidi humu? Baki mwenyewe sitaki. Niache.
Mama. Naomba mama. Mama usiondoke.
Endelee kurejelea matatizo yenu mnayofanya eh? Nigeuke nyinyi mgeuke TV, mimi niangalie nyinyi mwangaliaji, si ndio? Mimi baniache.
Hapana.
Mimi niache.
Mama, nisikilize basi.
Niache hata mimi na uchungu. Mimi kabisa mimi na uchungu mwanangu. Siwezi kuvumilia kitu kama hicho.
Mama.
Siwezi, nasema siwezi.
Mama, miguu yangu mamangu.
Mungu wangu.
Mama. Mama nisikilize.
Ndio hapa nifai.
Mama. Mama.
Yaani nakwambia hivi.
Hata nijua kama nachanganya.
Atajua siku gani nilizaliwa.
Haya, mtu mzima wako usiokuwa na haya kazi kusema maneno ya watu, sisi tunaliwa ndo tule. Wewe inakuhusu nini? Mbona kama unawasha wewe unatufuatilia sana, unatutaka nini wewe? Mwendo wazimu mjalana usojua vibaya wewe.
Alafu kwani sisi tumetembea na baba yako mzazi? Eh? Hivi wewe unajikuta nani? Unapenda kutufuatilia maisha yetu, si ndio? Si ni three people. Dada, ili chaka ulioingia huwezi kutoka. Umetuelewa? Alafu kapumlia chooni, ukipumlia juu utanizoea. Si umetuelewa? Wewe.
Hatuwezi tukakaa hapo tukanuka moshi, sijui unatuelewa? Sisi sio level zako. Umekosa kazi za kufanya.
Hayo maneno kawaambia nani?
He, we vipi? Unavyokuwa unalopoka huko barabarani au huko nje unakokuwa, unakuwa uko peke yako? Si unakuwa na watu wanakusikiliza vizuri? Au uliowaambia ndo walikuja kutuambia sisi?
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilizeni wote. Alowaambia hajakosea, kawaambia kweli. Na kweli nimesema, kwani kuna cha uongo hapa?
Kwa nini nakuwasha nini?
Amjiuzi nyinyi.
Tunatembea na cha kwako. Tumeking'ongozoa cha kwako, si vya kwetu.
Amjiuzi.
Vinatumika vya kwetu, kinatumika cha kwako.
Hivi nyinyi mnajikuta nani? Mnafikiri nawaogopa? Hivi kwa akili zenu timamu mnafikiri mimi nawaogopa?
Unavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo.
Haya, mnasemaje?
Vyovyote.
Mnasemaje?
Tuko tayari kwa mapambano.
Vyovyote.
Vyovyote.
Nakwambia uache kututangaza maneno ya uongo wewe, usiokuwa na haya
Vyovyote tunataka.
Na siachi mpaka mwache tabia mbaya.
mjalana wewe. Huna aibu.
Huyu kuna kitu anachokitafuta. Yaani huyu kuna kitu anachokitafuta.
Tokeni hapa. Sasa hivi naomba mtoke. Msinipigie kelele kwenye biashara yangu.
Sisi tunaondoka.
Msiniharibie siku.
Ila ukome tabia yako kutangazia uchafu, si unatuelewa?
Msiniharibie siku. Tena wewe. Wewe tena hiyo kauli yako ya ukome tena wewe.
Sisi sio level zako.
Usinipande kichwani.
Yaani huwezi ukanistopisha. Nisikize nikwambie dada yangu. Si unanielewa? Maisha yetu sisi hayakuhusu. Tuliwe ndo tule, tule ndo tuliwe. Wewe hayakuhusu. Kaa hapo endelea kunuka moshi.
Alafu
Ajiangalie juu mpaka chini. Wewe unaendana na sisi? Hivi hujionee hata huruma wewe?
Hebu nisikilizeni, mshaongea sana, nisikilizeni. Sitaki mnipigie kelele hapa kazini kwangu. Sijui mmenielewa? Sitaki mnipigie kelele hapa. Msiniharibie siku.
Kama ungekuwa hutaki kupigiwa kelele, basi punguza umbea ili usipigiwe kelele.
Sitaki kelele, sitaki. Sijafanya umbea, nilichosema ni cha kweli.
Hakikuhusu.
kwa hiyo unatakaje?
Hata kama ni
Unavyotaka sisi wenyewe tunataka.
Sisi tunataka, unaelewa?
nyie mnasemaje?
Tunataka vile vile unavyotaka wewe. Vile vile unavyotaka tunataka hivyo hivyo.
Wewe.
Usinyoshe kidole.
Naomba
Hebu
Kunipigia makelele hapa.
Na wewe naye nini? Kitu gani kwani? Eh? Unanitia nini nakuuliza?
Kwani mama leo una shida gani?
Wewe unanitia nini?
Mama kukimbizana hivi ndio nini sasa?
Unanitia nini? Sina kuuliza unanitia nini?
Mama mimi nimekuja kukuambia tu swala la vikoba.
Usiniambie kitu chochote nikwambia. Huwezi kuniambia kitu chochote. Yaani nyote sasa hivi hamueleweki, hamjulikani, hamjitambui, eh? Na mpaka ya baba zenu. Yaani mkiona kichaka tu mshachutama.
Mama maneno yote yametoka wapi? Mimi simekufuata, mimi nataka nikwambie tu hapa nani hapa.
Nakwambia koma, tena shika adabu yako koma, koma ukomae nikwambia. Mimi sina kikoba wala mkoba hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Unaambia habari za nini huko? Wewe unajua mimi nimevurugwa na kitu gani?
Hela za watu mama, inabidi urudishe.
Hela ya kikoba mimi ninayo, sidaiwi kokote pale. Pumbavu nyewe ndio watu sasa hivi mnalala mpaka na baba zenu.
Sikiliza nikwambie, maneno yamekuwa mengi. Mimi nilichokutaka kukwambia hapa baadaye.
Huu ni mwazidi. Pumbavu mkubwa. Hebu nenda zako kule. Tena kwambia nenda mwana kwenda na mbele ufike ukute kitanzi ujitundike. Mjinga mmoja wewe. Niache na mambo yako.
Saa 10 tukutane.
Mshenzi nini? Tena kwambia nimekwambia koma. Nimekwambia koma ukomae uvae chupi ikuvae. Shenzi nini?
Sawa mimi nimesha.
Unajua mimi natokea wapi?
Baadaye
Hebu niache hapa ni mambo yangu. Shavuruga hapo nataka kuniambia sijui mambo gani hapa, mimi sitaki mambo ya ajabu ajabu hapa. Utajijua mwenyewe.
Mbona unakasirika hivyo vipi?
Umeniharibia. Nilikuambia hichi kitu ambacho unachokifanya baba sio kizuri.
Lakini si nilishakwambia, lakini mipango yetu tunapanga sasa nini sasa kingine? Ah. Sasa unataka kuniuzi sasa.
Basi sasa kila hizi ndio. Unaona nilichokufanya ni kizuri?
Na ndio maana ile jambo mimi nimeligundua, ndio maana nikakwambia nakutafutia rafiki yako uende ukakae, mimi mipango yote mimi nitaimaliza tu hapa. Alafu kila ninachokwambia wewe bado tu uelewi.
Sasa mpaka lini?
Sasa mpaka lini nini sasa?
Nitafanya kazi ya kuzurura kwa rafiki huyu kwa rafiki huyu mpaka mwaka gani?
Sasa unataka nini?
Mpaka lini?
Unataka nini sasa? Ah, mwanangu mimi unaniuzi. Kuna vitu vingine mimi sitaki kukasika, kile unaniuzi kutokana na maneno yako. Ah.
Kwamba niende kwa rafiki yangu.
Eh, ndio hivyo.
Kwa hiyo mimi nitakuwa kila siku kazi ya kutembea kwa marafiki zangu, mara kwa rafiki yangu huyu mpaka lini labda? Eh?
Mwana kwambia vitu mimi navielewa, wewe nenda, nitapanga. Mwanangu mbona unakuwa hivi lakini?
We binti. We binti we. We binti. We binti.
Nisikize basi mke wangu, huyu ni mdogo wangu.
Mdogo wako. Mdogo wako na mabusu.
Ah, si unajua kabisa fika huyu ni mdogo wangu kabisa, toka tumbo moja, tumbo moja. Amekuja kunisalimia. Wewe ulikuwa umfahamu tu.
We mwanaume wewe. Mdogo wako na malove bite. Mdogo wako jua kali hili unatoka naye ndani endapo mimi niko kazini.
Basi haina shida, mimi nitamtaarifu kesho, basi nitamleta pale utakuja kumuona. Sawa?
Mchanganya.
Basi tusameheane.
Kirahisi tu. We mwanaume wewe.
Acha kupandisha sauti basi, watu majirani mpaka wataamka.
Acha asikie, si ndio tabia yako mbaya unayoitaka hapa mtaani ijulikane.
Hebu njoo tuongelee ndani. Mimi siwezi kufanya mambo ya kijinga jinga kama hayo.
Nitaondoka.
Ah, uende wapi?
Mwanangu, kwa jana mwanangu simeruka na kidemu fulani mwanangu. Wale mademu ambao kwa wapo watatu wale.
Ah, sina mbili.
Uhakika mzee. Eh? Unafahamu wale mademu watatu?
Ehe. Demu yupi huyo?
Yule demu ana makalio makubwa sana yule. Huyo mdemu anajua kukata. Huyo demu anajua mwanangu mitindo mzee. Hey. Sio poa mwanangu, nikwambie. Yaani sio poa. Mino ya umu tu, ya umu tu. Oa mwanangu nikasema sasa leo ndo nimepata demu. Na sijawahi kupata demu wa vile. Oa wale demu anajua kukata mwanangu. Sikwambie mtu.
Sasa usichokijua hicho kidemu anachosema yeye. Wewe umpagana ale makalio makubwa ale. Eh. Yule demu wangu kaumia.
Yaani kaumia vipi? Maana unataka kunichanganya. Kaumia vipi? Maana hujanielekeza vizuri. Sielewi hapo.
Yule demu kaungua mwanangu.
Hii wewe kaungua?
Eh, ana umeme.
Ah, wewe usiniambie mwanangu. Mambo ya serious haya mwanangu. Unajua ule ugonjwa ule kila mtu anauogopa. Sasa so unaleta mzaa mwanangu.
Wewe usipagawe. Sawa, wewe cha kufanya nenda kituo cha afya. Kacheki afya. Mambo mengine tutajua baadaye.
Kwa mwanangu sasa hivi mimi nina ukimwi.
Wewe nenda kwanza hospitali kacheki afya. Majibu akitoka ndio utajua unafanya nini. Ah, mwanangu sio poa.
Oa. Kwa unalosema mwanangu liko serious. Poa basi ngoja nikapime mwanangu.
Sure mwanangu. Ila umesikia kaka? Ah, kaka uko vizuri mwana. Pagana makalio. Umeme ule.
Karibu. Karibu. Vipi Miniva? Safari ya wapi na mabegi ya ghafla hivi?
Kidogo niingie ndani nipumzike. Nimechoka.
Tatizo kubwa ni nini?
Naomba niruhusu kidogo niingie ndani. Nipumzike. Alafu baadaye nitakwambia kila kitu.
Sawa, ingia ndani ukapumzike. Mimi naenda zangu dukani.
Odi.
Karibu. Karibuni.
Za hapa.
Ni nzuri. Kuliko ni asubuhi asubuhi nyumbani kwangu wakati sijazoea hivi.
Nisikize nikwambie shida yangu. Iko hivi, wenzetu tumepata safari ya dharura. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hivyo vijina vyetu ili vitustiri huko tunakwenda, maana tuna safari kama ya wiki moja wiki mbili hivi. Kwa hiyo si mchezo, tutasimama kidogo.
Jamani, si mngesubiria kwanza tumalize mchezo muweze kupata hela nzuri.
Kijumbe, unataka kuanza kuleta mambo magumu. Lakini sisi tudaiwi, tushawatolea watu wote.
Sawa, mimi sitaki kusema eti mambo magumu yatokee au mzozo mzozo, hapana. Lakini mimi ningewashauri ni mngesubiria kwanza.
Kijumbe, tusubirie. Si wenyewe tumepata safari ya dharura na pangekuwa sio hiyo safari, mbona si tungesubiria tu? Lakini ndio hivyo, tumekaa wakooni na ndani ndio hatuna hata kitu.
Lakini mkiwa mkijua mchezo ukiisha hela yake inakuwa ni nzuri eh? Inakuwa tamu.
Mchezo si ndio tushamaliza hivyo, kwa sababu tumejipambana, ndio maana tulipambana tukalipia watu wote.
Sawa, nimeelewa. Ehe, na wewe Bimdashi.
Shoga yangu, mimi nipo tu, nitaenda wapi?
Afadhali. Maana hapo nilikuwa nimeshaanza kuwaza. Maana mngetoka wote watatu, hela ingepungua. Hela yenyewe ilivyokuwa ndogo hii. Mwenzangu kipokea kilaki, we kilaki, we kilaki. Maisha mengine tu yanaendelea jamani.
Kama umetuelewa sio hatuna shida. Kwa hiyo sasa lini?
Chozi lanidondoka, mapenzi
Mbona hujaenda kazini?
Siendi.
Kwa nini?
Najisikia vibaya.
Kwa nikupeleka hospitalini?
Nataka kuondoka kwetu. Nataka niende kwetu nikapumzike. Nianze maisha yangu mapya na wewe uendelee na maisha yako. Nimechoka.
Unataka kuniambia hasira za jana mpaka sasa hivi zipo?
Haziwezi kuisha kirahisi kama unavyofikiria.
Lakini mke wangu, jamani, sikueleza kwamba yule ni dadangu tu. Na sifanyi kitu chochote naye, amekuja kuisalimia tu. Lakini sawa, achana nayo. Nimeelewa fika umeumia. Ila nilikuomba msamaha pia kwamba yaishe.
Kitanda ninacholala mimi umeenda kulala na yule malaya wako. Jua kali. Mimi natafuta. Wewe unaingiza malaya ndani. Kweli mume wangu? Hapana.
Usifikie hatua hiyo. Usema uondoke uniache mimi, uniache peke yangu hapa nyumbani.
Acha mimi niende. Naumia.
Sikiza mke wangu, nikwambie. Tambua, tazama haya maendeleo tumefanya mimi na wewe. Maendeleo makubwa sana. Tumeweza kuelewana. Tumeweza kuendana kwa kila jambo. Lakini isitoshe mke wangu, mimi mbona mimi navumilia katika kazi yako? Eh? Katika huduma yako ya kuhudumia watu chakula. Watu wanakuja tofauti tofauti. Wanakusumbua kwako usiku wa manane. Na siji ndio sisemi. Lakini yote ninavumiliaga. Navumilia ni kwa sababu nakupenda sana. Kwa sitamani nikuache.
Sitamani kuona ukiwa mbali na mimi. Ili kosa langu ni moja. Natamani nipate msamaha. Naomba unisamehe. Na kuahidi kabisa sitoweza kurudia tena. Tena tena. Nakupenda sana mama. Nakuhitaji sana katika maisha yangu.
Bwana, 7 mara 3 si 21.
21.
Bado hapo hajatimia.
Ndio mna bahati, angekataa si mngeondokaje?
Udugu. Hey.
Singemuelewa.
We. Yaani nani angekubali na hilo swala?
Lakini mimi ninavyoelewa.
Hey. Ah,
Mambo yangekuwa ni hatari yani.
Umekucha.
Kuna nini kwani?
Unajua nimekutafuta kiasi gani mwanamke wewe? Ninachotaka kukifahamu hapa, 40,000 yangu unanipa ama unipi? Huyu mwanamke malaya, mimi nimemnunua, nimempeka kwangu mimi, nimelala naye, kuamka asubuhi simuoni, kaondoka na hela zangu zote.
Huyu vipi? 40,000. 40,000 ipi? Unayosemea wewe hapa? Wewe tumekopeshana mimi na wewe? Eh? Tumekopeshana.
Sasa kuniambia kaka saizi unanunua malaya?
Wewe kaka una matatizo ya akili eh? Ushasema huyu malaya, ina maana ushamnunua mshamalizana. Hiyo 40,000 ya wapi?
Alafu wewe funga domo lako hilo.
Sasa unaambia kaka unanunua malaya.
We nyoko ni nikome kipindi una 40,000 ambayo haijulikani.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Babu shali.
Kwani biashara tuifanya wewe na mimi au wewe mimi na huyo?
Yaani kwanza wewe ndio mwanaume wa kwanza kulilia 40,000. Hivi una haya wewe? Yaani umekaa hapo unaongea na mtoto wa kike eti 40,000, unadai 40,000. Wewe mwanaume gani wewe? Mbona unalialia ovyo wewe?
Yaani huyu alikuwa anataka ale bila kulipa. Hivi kuna kitu unaweza kununua bila kutoa hela jamani? Huyu vipi wa wapi? Huyu mshamba eh?
Sasa nisikize wewe. Nisikize wewe malaya wewe.
Bwana bwana wanawake unafurahisha bwana.
Unachokitafuta utakipata.
Jamani huyu wa wapi huyu jamani?
Mshenzi mkubwa wewe.
Bwana nendaga.
Wewe vipi mshamba ni?
Sasa nisikize kwa makini mweusi utafikiri chungu cha maharage.
Wewe sio mjini, wewe ndio ulijitaka.
Takuja nikuonyeshe mpumbavu.
Subutu. Umeakanyaga baba. Huyu vipi? Alikuwa ajui.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, za utokapo?
Uko salama kiasi mwenyekiti.
Karibu mama.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na tatizo zito sana nyumbani kwangu. Tena tatizo baya kweli kweli ambalo linaweza likampelekea mtu hata akachukua maamuzi magumu hata ya kujiua au akapotea mbali kabisa. Tatizo lenyewe si jingine. Pale nyumbani kwangu kuna binti anatembea na babake. Binti yangu mwenyewe anatembea na babake.
Unasema kweli mama?
Yaani nimethibitisha kabisa mpaka ninafika hapa tayari nina uthibitisho tosha. Ni hali ngumu baba. Hali ni ngumu mwana kwetu. Hey, hata sijui unanisaidiaje.
Mamangu, mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi kumekuwa kuna lindi kubwa la mabinti wadogo wadogo wanaojiuza, wengine wanajiita wadangaji. Wapo. Yaani kiukweli kwa sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Kiukweli nasikitika kuwapoteza mabinti wadogo kwa tamaa ndogo ndogo za visenti vya hela. Tena hawana adabu, wanafika mbali mpaka wazazi wao. Mtu anatembea na mtu aliyemzidi umri, babu yake kabisa anatembea naye. Kiukweli hali imebadilika sana. Yaani mpaka nafikia muda wanakula ada.
No.
Mzazi anashindwa kutoa ada kwa mtoto wake, anapeleka kwa kabinti kadogo kadogo.
Hey.
Tamaa za hovyo kabisa. Ila mama, mimi nitakusaidia.
Ndiyo.
Mimi nitakusaidia. Nitakuandikia barua umpelekee mumeo aweze kufika hapa.
Hiyo barua mimi tena ndo niipeleke kwa yule bwana.
Basi sawa, nitampa kijana wangu ampelekee ili aweze kufika hapa.
Nisaidie mwenyekiti.
Ondoa shaka.
Hali ni ngumu, hali ni mbaya.
Wewe usijali mamangu, swala hilo limeisha. Niachie mimi.
Sawa, nashukuru sana mwenyekiti. Ni hilo tu babangu.
Usijali. Usijali.
Wala sina jingine.
Kuwa na amani mama.
Vile vitu umevipakia?
Kila kitu nishaweka.
Udogo. Uachi tu.
Nyie tena mlivyopendeza, sio shida zenu. Tena mgeuka nyuma. Ah, mashallah. Una baya. Na udogo.
Kama unavyojua, mambo mengi.
Da, sio shida zenu. Mimi nawakubali hapo tu.
Ila utapooza shoga yangu.
Kupooza sitopooza, tutakuwa wawili. Si unajua Judy anakuja. Siwezi kuwa peke yangu maana da, huu mjengo kaa peke yangu nao jao.
Kama anakuja Judy sio mbaya.
Sasa udugu hapa si safari ndio imewadia. Acha tukajipambanie huko, mambo yakiwa vizuri. Tutarudi. Wala hata usijali.
Yaani nakwambia shoga yangu, tukipata madanga yenye hela.
Jamani, msije mkanisahau huko mkishajipata tena mimi mkanisahau.
Si mmoja tu. Mtoto uje. Na hivyo ulivyo na rangi shoga yangu weupe unang'aa.
Udugu wewe tena. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
Tutaonana wabaya.
Hatuwezi kukusahau shoga yangu.
Ah, basi poa bana. Ngoja situwahi.
Haya jamani, kwa herini nitawamisi.
Haya. Haya basi poa.
Kwani asindikize au mimi?
Ah, wala hata usijisumbue.
Hamna bana, wewe pumzika.
Bye.
Ila nitawamisi wajinga nyie. Haya bwana, kwa elini eh?
Haya, ubaki salama.
Haya.
Haya poa.
Haya.
Naomba tu nikwambie ukweli. Kifupi, mwenzio nimeabananga. Nimeamunya. Si unamfahamu yule babangu?
Nafahamu vizuri sana.
Yaani sijui hata ilikuwaje. Si nikaanza naye mahusiano. Akawa mpenzi wangu kabisa. Aliniambia kwamba ataniweza kujengea nyumba nzuri. Ananipa vile hela kama hivyo unavyoviona, wengine inaenda kuweka dawa, vile hela vidogo vidogo tu vile ananipa. Kwa hiyo tumeenda na hiyo siri pasi na mama kujua mwanzoni. Lakini sasa nashangaa mama yangu sijui hata amejuaje. Sijui ilikuwaje mama akajua. Basi nashangaa tu mtu ananiita, tumetoka nje, anaanza kuniambia sijui Miniva, wewe na babako kuna kitu gani kinaendelea? Wewe unatembea na babako.
Kinachonisikitisha mamangu ameondoka pale nyumbani. Yaani hivi ninavyoongea hivi nipo huku. Sijui mamangu yuko wapi. Sijui anaranda wapi. Na ameondoka pale amekasirika. Mpaka mimi mwenyewe nafsi yangu ikaniuma. Yaani niliumia. Sikuwa na jinsi ya kufanya. Na mimi nikaingia ndani nikachukua nguo zangu nikaondoka bila mtu yote kutambua kwamba mimi naenda wapi. Lakini niko njiani nikakutana na baba yangu yule. Na yeye ndo alinishauri nije kwako. Kwa hiyo kweli wangu ndio huo shoga yangu. Yaani sijui inakuwaje, sielewi. Naomba unisaidie hata kwa mchango wa mawazo tu.
Kiukweli ulichokifanya sio kizuri kabisa. Kutembea na babako anayekulea ni bora hata ungetembea na mtoto yoyote mtaani hapa kokote, lakini sio babako. Umefanya makosa. Ninashindwa hata nikusaidie vipi. Kama ulivyoshindwa wewe kunieleza kwa haraka, ndivyo hata mimi nashindwa nikusaidie nini. Niache kwanza nifikirie, nitakujibu.
Wenyewe. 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 Wenyewe humu ndani.
Karibu, karibu.
Asante. Asante sana. Aha, mzee Bengi.
Aha, mjumbe.
Wema.
Bwana kwema bwana.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Sasa mzee, nimepewa barua kutoka ofisi ya kitongoji. Maelekezo yote yapo humo.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Haina shida.
Asante mzee.
Haya bwana.
Asante mzee.
Karibu sana bwana.
Asante, naenda bwana.
Haya bwana.
Ah.